Safi sana.
Nakwambia sawa bwana.
Wewe mzee, wewe mzee safi sana.
Lakini sio kwenye robo au kwenye nusu.
Huyu mzee, wewe mzee mtu wewe.
Sijui umeelewa?
Wewe mtu.
Sisi tuingie.
Yanga wote wana akili kama wewe. Wewe mzee una akili sana wewe mzee.
Sawa bwana, tukiingia kwa sawa bwana.
Wewe mzee. Mzee umepoa.
Tukikutana kule.
Mzee una Kuvisha jezi mimi
Sawa bwana. Lakini
Wewe mzee.
Ni vyema sana na kweli huu ndio muungwana na hii ndio mpira kukua.
Mimi nakuwa nikuvisha jezi hapa hapa. Nakuvisha jezi nyekundu hapa hapa.
Nivae tu, kwani mbona shida gani?
Maana Simba na Yanga ni mtoto ba mkubwa, Yanga mtoto ba mdogo.
Nivae, navaa tu. Navaa tu, na naongea vile vile.
Kwa hiyo lazima tutakiane mema, kwa sababu Simba alipofanya vizuri tumeanza kupeleka timu 4 mfululizo.
Kwani sivae? Kwani sivae? Sinavuka hii. Kwani sivae? Wewe pisha tu.
Oya, mtani anataka avae jezi.
Navaa
Angalie mtani anavaa jezi.
Nione aibu nini sasa?
Babu, unanipiga wapi tena?
Vaa.
Mwenzio anapiga picha hapa.
Mtazamaji,
Sasa inavuka ivuki.
huyo ni shabiki wa Yanga
Imefika eh? Ah, twende.
kuvaa uzi wa Simba SC. Na hii yote ni kuonyesha uzalendo wake kwa taifa la Tanzania, hasa kwa Simba SC.
Kiatu nayo.
Mtani umeshatupia uzi wa mnyama kama kawaida yako. Leo Jumanne ngapi?
Anakufa mbili leo ndani ya sita.
Mapema sana.
Mapema sana anakubali kwa goli mbili. Sijui umeelewa?
Umeelewa?
Umeelewa eh? Sawa.
Unamtaka Simba finali.
Tukutana Simba finali tumeweka level. Sijui umeelewa? Tumeweka level. Sawa bwana, kwa sababu kwa finali hapa kumtania mwenzia yupo hapo. Sawa bwana. Mimi niko juu wewe uko chini. Si maana sisi niko hapa nyumbani hapa na sisi ndio lengo letu kuu. Ujanja ujanja wote wote huu tuingie kwenye finali yote.
Okay.
Ikibaki mimi na Simba zako na shida gani tena?
Mtani ametupia jezi ya Simba hapo.
Ndio.
Unamuonaje kwanza au unamshauri nini kwenye hii jezi ya Simba?
Na msifu kwa jezi za Simba. Ujue Simba na Yanga kwa miaka hivi karibuni Simba tumeweza kufuta ile kauli ya Mzee Mwinyi ya kwamba soka la Tanzania imekuwa kichwa cha mwenda wazimu.
Hii asivue. Hii asivue.
Mwaka 82 pale Misri Mzee Mwinyi alikuwa balozi wa Tanzania. Al Ahly wakawa wamempiga Yanga goli 6-0 kwenye robo finali. Ile Yanga namba 6 Boniface Mkwasa, Rashid Anzuruni Mwarabu namba 11, akina nani namba Bebeto. Sasa ile Yanga ikaipigwa 6-0. Mzee Mwinyi akasema bwana, soka la Tanzania tulikuwa mwenda wazimu. Simba tukaja kufuta ile kauli baada ya kumtoa Nkana pamoja na kumtoa AS Vita. Tukaingia wapi? Robo finali. Kwa mechi ya leo nimwambie kwamba aungane na sisi mtani wetu twende kumwambia Firdaus ampokee Mzee Mwinyi akiwa na pointi 3 na goli 3.
Mtani ametupia uzi wa Simba na yeye ameonyesha uzalendo. Wewe jana ulishabikia timu gani?
Jana mimi kimataifa naangalia ligi yetu kupanda rangi. Kwa hiyo nilikuwa naangalia je, Yanga anaweza kucheza robo finali? Je, na wakienda nusu finali wachezaji. Kwa hiyo ilikuwa ni kipimo.
Umeonaje sasa? Umeonaje?
Sasa mimi kidogo huwa siongei kishabiki sana, naongeaga kifutiboli.
Ndio.
Kifutiboli. Niliangalia walikuwa wanacheza Yanga kwa falsafa yao, direct football. Unaona, piga pasi fupi fupi za kasi, natafuta flanks, anacheza katikati 14 11 na kadhalika. Lakini pia nikaanza kuangalia Al Ahly wanaocheza kwenye falsafa yao ya 4-3-2-1, wakawa wanacheza kama Simba, long balls, long range. Wakaanza kupiga mipira mirefu, ule mpira kama kocha Ronani Robertinho. Baadaye wakabadilika wakarudi kwenye Lumias philosophy. Wakipiga mpira ya pasi ya chini chini ndio wakaanza kumfunga nani? Yanga. Ila kidogo walipambana. Hapo
Kwa hiyo unamuona mtani akifika wapi?
tusubiri kwanza draw ichezwe. Hapa nilikuwa naangalia hapa dakika 36 tayari Mamelodi ishafunga Mazembe 1. Kwa hiyo ukiangalia wanaoenda kuongoza kundi Etoile kuna Petro Atletico, Mamelodi anaenda kuongoza kundi, ASEC anaongoza, lakini pia Ahly anaongoza. Kwa hiyo hawa waliokuwa namba 1 ndio watapangwa na namba 2. Ukiangalia Etoile ni Petro Atletico na Mamelodi, ukiangalia na ASEC, mpira unaocheza hawa watatu, labda Yanga akutana na ASEC inaweza kawa changamoto ikawa ndogo, lakini kukutana na Petro Atletico na Mamelodi kwao itakuwa somo kubwa. Wachezaji wa Mamelodi watapatia Yanga maswali magumu kuweza kuyajibu.
Sawa, wewe leo ukishinda hapa ni kwamba unamaliza kwenye nafasi ya pili. Wewe unataka kukutana na nani robo finali ikiwa unataka kushinda?
Kundi tuliloko moja kwa moja tutaishia nafasi ya pili. Sasa kuna huyu ukiangalia pia Waarabu nao wanaweza kaingia wawili msimu huu kwa sababu wamezidiwa. Kuna Esperance na Ahly. Ahly ataongoza kundi, tayari kashaongoza kundi. Petro Atletico ataongoza kundi. Mamelodi ataongoza kundi. Obviously Simba ataangalia hao watatu. Kwa hiyo Simba sasa ule uzoefu wa kucheza hizi mechi. Angalia mechi anacheza EFL dhidi ya Ahly na ile robo finali dhidi ya Wydad. Hiyo ni kipimo sahihi kwa wachezaji wa Simba washapata kipimo sahihi kwa kucheza hii michezo. Inawezekana ikaja kuwa ni KO kama penalty walivyocheza na Ahly last season. Ila Yanga inaweza kutolewa kwa magoli.
Twende kwenye mechi ya leo tuchambue kitaalamu. Nikiangalia jinsi wanavyocheza Jwaneng Galaxy, wanakuwa kama wako sita hivi, wakiwa na mabeki wao kina Masuku, kina Mapolo, wanamtegemea kidogo namba 11 yule namba 9 anaitwa Sinyi. Unaona? Sasa Sinyi huyo ndo anamtegemea ili afunge goli, ambaye amefunga goli moja kwenye mechi zote walizocheza. Wamefungwa sita, wameshinda moja dhidi ya nini? Ya Wydad. Wanakabia sana kwenye zoni yao, wanategemea mipira mirefu ili waweze kufanya kufunga. Lakini ukiangalia anavyoingia Benchika kwa mfumo wa 4-2-3-1 au 4-3-3 ataweza kuwakaba kwa kuwashambulia. Kwa hiyo yawezekana Jwaneng Galaxy wakaa kwenye zoni yao muda mrefu. Sasa ile pressure watakayokuwa wanapelekwa na kina Seji Kanuti, kina Chama, kina Babaka Shari, Fabrice Ngoma, Kibu Dennis anaingia kwenye box anapiga pass, anakati inside. Sasa ile inaweza kusababisha wao wakapata njano, nyekundu, penalty, wakapatana hata kujifunga. Kwa haraka haraka akiangalia na ile record ambayo Simba tunayo uwanja wa nyumbani na pressure ile nje ya uwanja wa mashabiki wanahitaji kushinda, naona goli kuanzia 3 hadi 4. Simba goli 3 hadi 4 au 3 na kuendelea.
Goli 3 hadi 4. Hebu tutajie kikosi chako, tutajie kikosi ambacho unahisi kinaweza kikatoa goli 3 kwa Simba leo hii au goli 4.
Golini nianze na Aishi Manula. Aishi Manula, mimi huwa namuita Oliver Kahn. Ukiangalia performance yake AFCON pamoja na mechi kadhaa za ligi na FA. Namba 2 Baba Esther, namba 3 Marcelo Wau Shabalala Zungu. Namba 4 naenda Shemalone, namba 5 mgeni rasmi Inongo. Namba 6 niende na Babaka Sari. Namba 8 Fabrice Ngoma. Namba 10 namweka Sadio Kanouté kwa sababu akicheza kwenye zone 11 na zone 14 ni mwepesi kupiga mashuti katika mfumo wa 4-1 kama timu inashambulia na katika mfumo wa 4-1 kama timu inashambuliwa. Naongelea kwa upande wa offensive side and defensive side. Kama mechi ya msimu uliopita ile dhidi ya Vipers kule Uganda na hapa, lakini dhidi ya Horoya kule hapa. Lakini pia namba 11 niende Chama, namba 7 niende na Kibu Dennis. Kama hajakuwa hajatengemaa vizuri basi anaweza kaanza Saido Ntibazonkiza akawawepo na mbadala bench kama Chasama. Lakini namba 9 ningependa niende na Jobe.
Jobe. Mashabiki wengine wa Simba mmekubaliana hicho kikosi au kuna mtu ana kikosi chake?